Tulikosana. Kuna mahali kulikuwa na function ya rafiki yangu. Nikapewa ruhusa kwa mdozi. Mdozi ndio alikuwa anaenda. Mdozi akawa sikii poa. Akaniambia ni mimi nitaenda kwa niaba yake. Sasa kuamka hiyo siku, mimi kutoa nguo asubuhi, alichukua maji kwa beseni. Akanimwagia baridi.
Maji baridi asubuhi.
Asubuhi. Nikatoa zingine. Akanimwagia.
Tena.
Tena. Sasa akaona ninatoa zingine.
Radio Jambo Patanisho.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Na nimepokea ujumbe wako kwamba ungependa kupatanishwa na mume wako.
Kabisa.
Na alitoka akisema ulikuwa umemkosea.
Alilala nje.
Alilala nje,
Kuja nikampigia kelele, kawaida tu, unajua huwezi kosa kuongea. Alafu tukaendelea hivyo hivyo, akakuwa anakuja saa 6, saa 5. Nakuja nampigia kelele pia. Kisha nikamtusi juu nampigia kelele amenyamaza, hajibu chochote. Kesho yake akatoka, akasema yeye hajawahi tusiwa na mwanamke. Akabeba manguo, akaenda zake.
Hadi wa leo.
But huwa tunaongea kila siku, anasema anakuja tu.
Anasema anakuja na hajakuja.
Hata saa 5 anakuambia usilale ndio mimi nakuja. Nakuja.
Na hii tabia imeanza lini? Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
7. Ndio maana ananipenda sana, hata sijui shetani gani kamuingia.
Na hii tabia kulala nje ama kuchelewa chelewa nyumbani ilianza lini?
Huko nyuma kidogo tu.
Miaka kama ngapi iliyopita?
Kama miezi 4 hapo.
Oh, miezi
Mwezi wa pili tarehe 18.
Miezi 4 hivi, eh? Oh, una miaka mingapi?
30.
Okay, na yeye?
I think 33.
33, eh? Okay, lakini unasema anakupenda, shida tu ni hii mambo ya kuchelewa chelewa nyumbani, eh? Okay, kwa hivyo ungependa tu, mna watoto?
Wawili.
Wawili, eh? Kwa hivyo wewe ndio umebaki na watoto, eh? Okay. Kwa hivyo unasema kuongea mnaongea, lakini nimepewa namba yako na Mama Shedi. Ametuuliza tumsaidie. Ametuliza tumsaidie akuombe msamaha. Kwa sababu anahisi ni kama labda alikukosea na ndio maana umetoka pale nyumbani. So ameomba tumsaidie akuombe msamaha. Yuko hapa kwa line. Mama Shedi.
Yes.
Ongea na Baba Shedi.
Hello Baba Shedi. Mimi naishi nilikukosea juu ya hiyo makosa ya kukupigia kelele, lakini kumbuka kwenye tumetoka. Nilikuwa nataka nikuombe msamaha. Kama nilikukosea unisamehe pia. Hatuwezi kosa kukosana, lakini kukosana kwako unajua ni kukuja saa 6. Na kama mimi hiyo ndio ilikuwa solution ya nilikuwa nataka tu kurudisha uhusiano ule wa zamani. Juu wewe unajua ulikuwa unaingia saa 1, saa 2, lakini kukuja saa 6 kikuuliza inakuwa kelele pia. Kama unaishi nilikukosea na kuomba msamaha, rudi tu nyumbani tulee watoto.
Ni sawa, nilikwambia nilikusamehe.
Watu ulinisamehe, lakini kurudi imeshindikana.
Nilikwambiaje mimi?
Kila siku aniambia unakuja, unakuja, wewe ukuji.
Alafu
tunataka kujua sasa kama kila siku wewe unasema wakuja, wewe ukuji.
Ngoja leo basi.
Nasikia nimefika mwisho. Wewe kama ukuji, heri tu niambie juu hakuna haja unaniambia unakuja baadaye ukuji. Kila siku wewe unakuja ukuji.
Okay, Baba Shedi.
Enter the number you wish to call and then press the pound key.
Mama Shedi.
Hey.
Inaonekana mzee wako ni wa
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Inaonekana mzee wako ni wa maneno machache.
Ako hivyo, napendi kuongea sana, ako hivyo tu.
Nimesikia tu wakati unaongea naye anasema tu mm, mm, mm.
Ako hivyo.
Mm.
Afadhali umwambie kitu inamuuma ndio sasa atatoa maneno. Ako tu hivyo.
Haongei.
Ako hivyo tu.
Na wacha nikuulize, umefanya uchunguzi kujua ameenda wapi ama alihamia wapi?
Okay, kulikuwa na dem but apendi kusikia hiyo maneno ya huyo dem. Ndio maana sijakuelezea mambo ya huyo dem.
Oh, kwa hivyo unashuku kwamba huenda labda yuko kwa dem fulani eh?
Juku ipo siku huyo demu akaniambia, mume wako siku hizi umemtengeneza sana. Siku fulani alinipiki sijui wapi, alikuwa amevaa hivi na hivi, unaona?
Oh, huyo dem alikuambia kwa simu?
At airport sijui. Na sasa kutoka hiyo siku jamaa akabadilika.
Aki pole Mama Shedi. Wacha nimpigie simu tena nisikie anasemaje, sawa?
But kama anaona si haezi rudi, mi sina shida na hiyo, but aniambie tu iko hivi, mi siwezi rudi. Nitaamua tu sawa, nikubali haezi rudi. Unaona, badala uambie mtu nakuja, akuja. Mpaka mama yake ananiambia wewe kaa hapo, hakuna mahali unaenda. Atakuja, atakuja mpaka nini? Si ni bora uambie mtu venye kuko.
Okay, Mama Shedi, shikilia hapo kidogo nimpigie tena eh?
Haya.
Shikilia kidogo tu, dakika moja tu nimpigie tena Baba Shedi.
Please enter your complete PIN number.
Tunajaribu kumpata tena Baba Shedi ili tuweze kumuuliza kama atarudi leo kama vile amesema ama ni ku
Hello.
Hey, Baba Shedi. Sasa ndugu yangu tunataka kumaliza hii kesi vizuri. Unaonaje, utarudi nyumbani ama itakuwaje Baba Shedi jamani?
Yeye alimwambia shida ni nini?
Yeye alituambia tu alikugombanisha na akakutusi na ndio ilikukasirisha ukaondoka. Hivyo ndio ametuambia.
Sawa. Tulikosana. Kuna mahali kulikuwa na function ya rafiki yangu. Nikapewa ruhusa kwa mdozi. Mdozi ndio alikuwa anaenda. Mdozi akawa sikii poa. Akaniambia ni mimi nitaenda kwa niaba yake. Sasa kuamka hiyo siku mimi kutoa nguo asubuhi, alichukua maji kwa beseni. Akanimwagia baridi.
Maji baridi asubuhi.
Asubuhi. Nikatoa zingine. Akanimwagia.
Tena.
Tena. Sasa akaona ninatoa zingine. Zile zote alichukua akaweka kwa beseni ya maji nisiende mahali.
Ndio usiondoke pale nyumbani.
Sasa nikatoka hapo na zile nguo nilikuwa nimevaa jana sasa. Nikaenda kazini. Nilikuwa kwanza nafika kazini. Ndio niende huko. Sasa wakati niliona tunasumbuana na yeye. Si nilienda nikanunua nguo zingine. Kufika kazini na yeye akaleta mtoto hapo.
Aya.
Kufikisha mtoto hapo kazini hapo nikuta. Sasa akauliza mdozi Kilonzi yako hapa. Mdozi akamwambia yeye niko hapo, wacha nimuite. Nilikuwa huko ndani store. Sasa kufika hapo nikakuta anaambia mdozi, mwambie mpe huyo mtoto akitaka kuua auwe.
Aya.
Unaona? Mimi sikukasirika saa hizo. Nikachukua mtoto tukakaa na yeye, nilitoka hapa town saa 3. Tukaenda. Nikaenda na mtoto.
Okay, hebu malizia kwa sababu ya muda inaenda sana. Alafu baadaye nini ikatokea?
Sasa tukaenda kwao tukaelewana na wazazi, akaniomba msamaha huko kwao.
Sasa akasema amesikia kutoka huko. Nikadhani amesikia, tukakaa kila mara ni wakati wa ball, ni mimi ni shabiki wa game.
Unashabikia timu gani by the way?
Chelsea.
Wewe ni mtu wa Chelsea, eh?
Sasa kama kulikuwa na Euro na kulikuwa na Champions. Mi kufika saa 5, saa 6 nimetoka kwa wanawake, ni wanawake. Nikamuuliza hapo mbeleni ulikuwa unaniona na wanawake hadi unashinda ukiniambia wanawake. Nikaona hakuna haja ya kupiga mtu. Kila mara ashinda akinikosea. Mimi nikatoka, kwanza nilitoka siku ilikuwa Friday.
Ukatoka ukaelekea wapi?
Kaenda kukomboa nyumba, kwanza nilikomboa nyumba town hiyo siku nikalala.
Okay, kwa hivyo wewe ulikuwa unataka unatoroka tu usimfanyie mabaya, uende ukae kando, akitulia atulie kwanza.
Atulie.
Ah, wewe ni muungwana sana Baba Shedi. Hivyo ndio wanaume wanafaa kudeal na mambo kama haya. Na Mama Shedi, kumbe ulikosea sana Baba Shedi. Yaani unaweka nguo zake kwa maji baridi jamani.
Juu mwanamke akampikia asubuhi. Mimi sina shida na hiyo Gidi. Yote mimi nimekubali hata kama ni nini. Tukaenda nyumbani, mamangu akamtetea. Mamangu anamsikianga sijui kama Mungu. Hata niseme nini mbaya kwake, mamangu hawezi kubali, anarudi pande yake. We anasema we ndio mbaya.
Mama anasema wewe ndio mbaya.
Mamangu anamchukuanga kama kijana yake, hata wenye amezaa hawezi kumweka.
Lakini nafikiri kwamba ni kwa sababu labda mama anataka hii ndoa yenu iendelee kuwa, eh? Hataki ndoa yenu sambaratike.
Okay, mimi namuomba msamaha basi. Mimi nimefika mwisho.
Unaomba msamaha na utabadilisha kumsukuma sana. Unajua sisi wanaume wakati mwingine pia ukiona tumekaa nje sana, si kila siku nafikiri kwamba ni mambo ya mwanamke. Kama ameeleza mambo ya mpira, unajua mpira inakuja late saa zingine na unataka kuona na marafiki. Kama hiyo mechi ya Chelsea na Arsenal, si ilikuwa ni Europa Finals, eh? Wengi walikaa nje, eh?
Ni sawa, mimi namuomba msamaha basi.
Umeomba msamaha, eh? Kwa hivyo Baba Shedi, Baba Shedi,
Sina shida, namuomba msamaha.
Yeah.
umekubali msamaha?
Yeah.
Okay, na umekubali kurudi nyumbani?
Yeah.
Kwa hivyo unarudi leo nyumbani?
Yeah.
Baba Shedi, tupatie hakikisho, usiseme tu na utarudi, kwa sababu umekuwa ukisema unarudi na hujarudi. Kwa hivyo Baba Shedi, unatuambia leo unarudi nyumbani.
Si mimi nimesema hivyo.
Kwa hivyo unarudi nyumbani, eh?
Eh.
Okay, Mama Shedi, umeridhika?
Lakini amekuwa tu hata anadanganya mamake, anarudi, arudi.
Leo ameongea na Gidi na Ghost asubuhi pamoja na watu milioni 10 ambao wanasikiza patanisho asubuhi ya leo.
Sawa.
Kwa hivyo akidanganya, wewe nitumie SMS kesho na tuone vile tunafuatilia.
Okay, sawa.
Lakini vile amezungumza, nafikiri kwamba ni mzee muungwana na asidhani kama ametudanganya.
Ni sawa.
Haya, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mzee, tafadhali mwambie.
Baba Shedi,
Eh.
nakupenda sana. Kumbuka kwenye tumetoka. Na kama si kuondoka kwako sasa hivi bado tungekuwa mbali. Kumbuka mikakati yote yenye tuliweka mwaka ikianza, wewe mwenyewe umeipurusha. Lakini yote mimi nimekusamea, pia wewe nisamee. Sina shida na yote yenye yalitokea, nisamee.
Nilikusamea mimi.
Rudi nyumbani. Kama ulinisamea ukweli, wewe rudi nyumbani.
Sawa basi.
Haya.
Okay, Baba Shedi.
Eh.
Hebu ambia mke wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho.
Eh?
Ambia mke wako maneno matamu tukimaliza patanisho.
Mimi nampenda.
Mwambie tu Mama Shedi ni hivi na hivi na hivi, mwambie.
Mama Shedi,
Yes.
mimi nakupenda na kuhakikishia leo nitarudi.
Wow.
Nashukuru sana.
Haya.
Juu alikuwa anasema yuaitwa nani jina lake?
Hello.
Halo, habari gani ndugu yangu?
Nzuri.
Mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo.
Salama.
Wewe umesema waitwa nani?
Baba Harriet.
Oh, wewe ni Baba Harriet.
Yeah.
Sasa Baba Harriet, nini ilifanyika jamani?
Sasa mimi katika shughuli zangu za kazi nilikuwa tu naendelea na kazi kuanzia hii mwezi wa kwanza, wa pili nilikuwa busy sana ile.
Kutoka asubuhi ni mapema, kurudi jioni ni saa 2 ama saa 3.
Okay.
Ikawa kuna siku moja nikiwa kazini tukakosana na watu wa kazi, furugu nini nini moja. Nilipofika nyumbani kuna maneno alikuwa anataka kuniuliza, ikakuwa nimwambia niwache kidogo nitulize. Sitaki kuulizwa maneno mengi sasa, wacha nitulize kwanza yenye nimepata kazini ndio tutaona.
Ulikuwa na stress.
Nikamjibu usinisumbue sana, uenda naweza kukupiga. Unaweza malizia hospitali ya Momocheri. Sasa hiyo ikamuuma.
Ati hospitali ama mochari.
Sasa ile hasira ya kutoka kazini na nini.
Ulikuwa na hasira. Okay. Uh-huh.
Sasa kutoka hapo ikawa tunaendelea tu, bado hakuna shida, amekaa vizuri. Mimi kutoka kazini nilitoka na gari ya jamaa mwingine. Nikaenda nao kazini, kurudi narudi kitu saa 1:30 kupata nyumba imefungwa, kwani ameenda kutafuta vitu chakula ama nini. Kumpigia simu kaniambia mimi nikishatoka nikashaenda nyumbani. Ufunguo iko mahali fulani, enda tu utafute huko utaipata.
Ameenda nyumbani wapi?
Kwao. Na ikakuwa nikajaribu, tukakuwa tunaongea, kwa hiyo akasema tu wako na sasa umeendaje, unawezaje enda nyumbani bila hata kuniambia, unatembelea mama mkwe namna gani, baba mkwe namna gani?
Hiyo alienda lini?
Hiyo ilikuwa mwezi wa 3.
March. Mpaka wa leo.
Mpaka wa leo ikafika, kazi ikapungua mwezi wa 4. Niliamua nikafika kwao. Sasa ndiye alitoa malalamishi kana kwamba mimi huwa nakula bangi, navuta bangi, nara milaa, mara sijui nakunywa pombe. Kamuuliza iweje kama watoka unawezaje kuwa mlevi? Nimekuja kwa nyumba upate nimelewa ama nimefanya nini, nimesomea mtu bure ama nimeishusha vita.
Na haya madai ni kweli?
Akasema hamna.
Unavuta kweli?
Hamna. Hata watu wenye tunafanya nao kazi, mwingine ni rafiki huyo, kama huyo tumekutana naye kwa kikazi, tumekaa naye miaka 3. Sasa kanizoea tu, ndiye huwa ananiachia tu gari.
Una miaka mingapi baba Harriet?
Mimi sasa niko na 32.
Na mke wako?
Mke wangu sijui ako 26 ama 27 hapo.
Hauko sure.
Ya, unajua wanawake huwa wanaweza kaa kitambashike kitambulisho miaka kishasonga bado.
Na mmeoana kwa muda gani?
Kulingana Eh?
Mmeoana kwa muda gani?
Tumeona naye kwa muda wa miezi karibu 6 hivi.
Miezi ama miaka?
Miezi.
Miezi 6. Sadala. Hii ni ndoa kweli? Mna mtoto?
Na mtoto alikuwa naye.
Alikuja na mtoto mmoja.
Yeah.
Kwa hivyo mlikuwa mnaishi na mtoto pia.
Sasa hii mimi before akuje kuna mwanamke alikuwa naye tumekaa naye miaka 2.5 karibu tuseme miaka 3 juu ilikuwa imebakisha mwezi mmoja.
Kwa hivyo wewe pia ulikuwa umeoa kabla mke wako aje.
Yeah, sasa ikawa huyu mwanamke kuna shida za kiafya zilikuwa ambapo alikuwa ameficha.
Alafu
Sasa mimi kuja kuzigundua, kumuulizia, ikakuwa sasa tunapishana sana. Kamuuliza kama baadaye tupishane, wewe nenda tu zako na mimi wacha nibaki zangu.
Na sasa ulipoenda kwa kina Mama Harriet imekuwaje au kuweza kurudi naye?
Sasa hapo ndiye alitoa hiyo malalamishi, kaambia uko na ushahidi, anasema yeye huwa anasikiza tu kutoka kwa watu wakisema hivi. Kaambia mimi nilikupatia ruhusa, ukiona kitu wewe fanya uchunguzi yako, ukuje na uchunguzi yenye unajua ni wa ukweli, sio kitu ya kuweka lawama eti nilisikia hivi. Maneno ya kusikia isaidie, ukuje na evidence useme hii ndio pata ushahidi ndio huu. Sasa ikawa maneno yake mingi sana yenye anaralia, upande yenye niliona anaralia sana ni huyu mwanamke mwenye nilifukuza. Ikawa ni kama anampigia simu wamwambia, jamaa ameshanikodeshea nyumba huku tunaishi naye karibu, ndio yuatoka kazi yopitia kwangu tena nirudi nyumbani, si eti anatoka anajaribu kupiga biashara kidogo moja ndio arudi.
Okay. Haya. Haya, sawa sawa baba Harriet, shikilia hapo, hoja tujaribu kumpata mke wako. Tuone kama mtaweza kuelewana. Usikate simu eh?
Sasa
Bado tutakuwa tukimpigia simu.
Hello.
Mama Harriet, habari ya asubuhi.
Yes. Nzuri.
Mimi naitwa Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo. Nafikiri ushasikia Radio Jambo. Unajua kitengo cha patanisho.
Eh.
Sasa Mama Harriet, wewe leo ndio nataka kupatanisha. Baba Harriet anasema kwamba ni kama alikukosea na angetaka kukuomba msamaha. Si unamfahamu Baba Harriet?
Eh.
Haya, yuko kwenye line Baba Harriet.
Namsikiliza Gidi.
Haya, zungumza na mke wako.
Mama Harriet sasa.
Poa.
Harriet anaendeleaje?
Ako poa.
Mi nimependa kukuomba msamaha. Kwa yale yote yenye ulisikia, yengine yakasemwa, yengine sio ukweli. Ingawa siku moja nilikuongelesha vibaya. Na kuomba msamaha, nataka urudi tu tuendelee na maisha vile tulikuwa. Na wachana maneno mengi ya watu wenye wanakuambia ilikuwa hivi ikakuwa hivi. Wewe mwenyewe mengine ulisikiza, wengine ulipata yenye sikuwa nimeyajua, uliyajua. Na kuomba tu urudi tukae vizuri. Mama Harriet, nakupenda na kuomba urudi.
Nimesikia. Nimesikia. Sawa.
Usikasirike, najua utakuwa maybe umekasirika juu nimekuweka kwa Radio Jambo, huenda utakasirika, ambapo unajua maybe hujapenda sana kuweka kwa hewani.
Sawa.
Unaonaje? Tarudi.
Nimesikia. Nimesikia.
Mali uniacha tu, nimeteseka, nimejaribu, hata mawasiliano za zingine huwa yako chini, siwezi kukupata.
So umenipata aje? Ulitoa wapi namba yangu?
Mali nimezunguka yote kukutafuta hadi nimepata namba. Suri, badilisha ile ingine.
Nani alikupea hiyo namba?
Nimetafuta tofauti. Mwenye alinipatia aliniomba nisikuambie.
Nataka kumjua basi. Nataka kumjua.
Ni kutoka tu nyumbani kwenu hapo tu karibu.
Hiyo ni nzuri.
Mama Harriet.
Yes.
Sasa bwana babake Harriet amekuomba msamaha. Nini kwani alikuwa anafanya ambayo ilikughadhabisha mpaka ukaondoka?
Si anajua, si atawaelezea sababu yeye ndiye ameniweka Radio Jambo, mimi sijui.
No, manake yeye anasema kwamba kuna madai kwamba ulikuwa unasema yu kunywa pombe, yu avuta bangi, sijui akula miraa, mambo kama yale ndio yalikughadhabisha alafu ukaondoka. Ni kweli?
Eh.
Na mbona yeye anasema haya mambo yote hatumii?
Yeye atasakata sababu hataki ajulikane.
Lakini wewe una uhakika gani kwamba anatumia?
Eh.
Una uhakika gani? Unajuaje anatumia? Ushawahi kumuona akivuta bangi?
Si eti bangi, sijui kuna hiyo kitu wanaita sijui ati.
Ushawahi kuona akikula miraa? Ushawahi kumuona? Ushawahi kumuona akitumia hivyo vitu ambavyo unasema?
Sasa unajua mimi hivyo nilichunguza mpaka nikajua.
Ulijua vipi sasa? Manake yeye anasema
Sasa alikuwa si alikuwa anakuja amelewa.
amekuja kulewa nayo ni kitu ya kawaida kwa wanaume, anaweza kuwa amelewa, lakini mambo ya pombe na miraa ulijua vipi? Sijui na bangi.
Anajua.
Anajua.
Yeah.
Anyway, sasa wewe
Eleze tu kuju Gidi ili akuwe wazi aseme ili alijuaje, because mimi huwa niko kazi, niko na watu wenye ambao ni wakubwa wangu, ndio tunafanya nao kazi hadi jioni. Hata wakati alikuwa aliona ile masaa, hata kuna siku nilimwambia ukiona kama ninapotelea kwingine, kazi huku ndio nafanya, unaweza kuja. Ukiona kama nimechelewa unanishuku nimeenda kwingine, njoo kazi, tutatoka pamoja. Mimi siwezi kataa pombe nayo kitu yenye nimewahi kunywa, hata nilikubali kwa mama mkwe na baba mkwe, ni busa.
Pombe nao unakunywa. Ni nini? Busaa. Busaa si ni chakula.
Hiyo sasa ndiye anasemanga ni pombe.
Hiyo unatumia.
Nikamwambia hii ni busa, hata si eti ile unakunywa, ni ile utasema ni kikombe moja tu. Kwa njia huwezi sema eti unaenda kwa kilabu kulewa ufanye nini uzuze vita.
Kimbia.
Okay.
But ni ile tu yeye anasema ni pombe.
Haya, Mama Harriet.
Yes.
Sasa wasemaje jamani, utarudi nyumbani?
Mimi sinzi nitoke huku ilikuwa sijui mwezi wa 3. Anafikiria mpaka saa hizi niko home.
Hauko nyumbani?
Hapana.
Uko wapi?
Nimeshamwambia nimeolewa.
Sala, umeshaolewa? Yaani mliachana tuseme mwezi wa 3 ni March. Tena umepata bwana mwingine?
Si ndio?
Eh?
Haya magumu.
Salala. Sasa umeolewa na nani? Na baba mtoto ama umepata tena mwanaume mwingine?
Baba mtoto.
Oh, umerudiana na baba mtoto?
Huyo babake Harriet.
Mm.
Okay, sasa itakuwaje bwana baba Harriet?
Sasa hapo hayo ndio nakuambia magumu. Kisha mimi kaniambia tu aliniambia tu ataenda kama miezi, nimpatie muda wa miezi 5. Atakuwa amemalizana na stress zake atarudi. Tukakuwa tunaongea mwezi wa 4, tukakuwa tunaongea, akafika mahali simu sasa akasema simu iliharibika, namba sijui alipoteza. Hii nimejaribu kadri na uwezo wangu kutafuta. Na mwenye niomba niambia ndio niko na namba yake, lakini kupatia usiwahi nimwambia eti mimi ndio nimekupatia wewe, shika namba ndio muongee na yeye, ni mtu mwenye anamjua na ananijua.
No. Sasa hii itakuwaje baba Harriet jamani? Hii si ni ngumu sasa, inaonekana kwamba tayari kama amerudi kwa babake Harriet itakuwa ngumu sana. Do.
Mimi nilimuelezea kila kitu, nikamwambia iko ilikuwa hivi ikakuwa hivi ikakuwa, na yale yenye yeye yenye alielezea, na mimi nikamwambia hayo hayana shida. Tutaanza upya vile watu wanaanza.
Lakini wewe umechelewa sana, ulimpatia muda mrefu sana, mbona hukumfuatilia immediately baada yake kwenda?
Wakati alienda nilikuwa nafuatilia, ikawa anapatikana kwa simu hapatikani, nilizunguka hadi yeye mwenyewe anajua alikasirika. Juu kazi ilikuwa inaniandamana hapa, niko kwa kazi nikiingia saa 12 asubuhi kutoka ni saa 2.
Do, okay.
Sasa usiku siwezi travel mahali niko ni Kisumu, ni travel hadi Kisii huko ndani. Sasa ikakuwa nikajaribu ile wakati kazi ilipungua, nikaomba nafasi nikafika, na hiyo hata hiyo nafasi niambia mtu nishikie tu, nikatoka kwa hiari bila ruhusa ya kampuni nikaenda kumuona.
Lakini sasa ndio hivi
Nilipofika kwao sasa ikurudi, wakati nimerudi akawa tu anapatikana hapatikani anapatikana hapatikani kwa simu.
Haya bwana baba Harriet, ngoja tu sasa hivi tumalize hii maneno kwa sababu mama Harriet.
Yes.
Kwa hivyo maneno ya mwisho unataka kumwambia baba Harriet ni yapi?
Mimi alikuja home ni vile nilimwambia afanye hivyo, si eti anifuate fuate.
Vile alikuja home?
Mimi nilijaribu kumrekebisha. Imagine hata sikumaliza mwezi kabla, kwanza wiki kabla hajakuja kwa nyumba amelewa, anakuja saa 4 saa 5. Mimi vile alikuja home nilimkataza mbele ya wazazi wangu, nikamwambia ni mapema sana unaanza kunionyesha hizo vituko, we enda ushughulike na maisha yako, sababu mimi nilimaliza miezi 3 huku na yeye. Nikaona sasa tabia zake na zangu asiendanishi. Nikamwambia ni heri mimi niende nikae peke yangu na mtoto wangu nitasamulea. Na hakuna siku nimempigia simu nikimwambia oh sijui mtoto hivi na hivi. Mimi nilienda nikashughulika na maisha yangu Nairobi. Nikaenda Karo nikajifunza. Sasa mwambie yeye ashughulike na maisha yake.
Mwambie yuko hapa. Mimi sitaki kumwambia, si unamsikia yuko kwenye line, hebu mwambie uamuzi wako. Mwambie sasa yeye ni baba Harriet ama ni nani sasa? Maana sijui sasa utamuita kama nani.
Ni Jared.
Haya, mwambie Jared ABCD. Mwambie yuko kwa line.
Sawa. Jared.
Yeah. Nakusikiza, niambie Christine.
Nilikwambia nini wakati ulikuja home?
Uliniambia nikupatie muda kidogo utayangalia hayo maneno then utanipatia jibu. Kutoka hapo nimekuwa nikipigia simu na kupata sikupati, ikafika mahali line ulibadilisha, sasa ninajaribu.
Hiyo maneno mengi bwana Jared hatutaki kusikia. Hebu Harriet mwambie maneno ya mwisho.
Sawa, shughulika na maisha yako.
Haya bwana, na wewe maneno yako ya mwisho kumwambia Bi Harriet? Jared.
Mi chenye nitabaki nacho ni kumuomba achukue muda wake.
Hapana, mwambie tu Mwambie yuko hapo.
Mama Harriet. Nakuomba chukua muda wako ufikirie mahali tulianzia. Na mimi iwe hata yenye utaniambia yoyote yale sitaibadilisha msimamo wangu kana kwamba eti hayo ndio umesema ya mwisho eti ikakuwa tumeachana. Mimi bado nakupenda.
Sawa.
Hata inichukue miaka 10 bado nitajaribu kutafuta na kuomba tu turudiane.
Sawa.
Bado uko na nafasi kubwa kwa roho yangu.
Haya.
Sawa.
Asanteni sana kwa kuzungumza na Radio Jambo. Mama Harriet, I hope haudanganyi kwamba umerudi kwa baba Harriet na bado labda uko bado na upweke, sio?
Sidanganya, si hata mwenye alimpea namba angemwambia.
Oh, ushaolewa, umerudi kwa baba mtoto.
Haya, bwana Jared.
Yeah.
Sasa huyu ni bibi ya mtu, achana naye. Wewe nafikiri ushughulike na maisha yako. Ni sawa?
Gidi, kwangu itakuwa ni ngumu.
Ni ngumu aje na amekuambia ameolewa?
Mimi sioni tukiachana, sioni.
Aje na amekwambia amerudi kwa baba mtoto? Anyway, kwa mawaidha zaidi bwana Jared, fungulia Radio Jambo, wanajambo watakupasha. Ni sawa?
Sasa
asante sana Mama Harriet kuongea na Radio Jambo eh.
Sawa.
Haya.